Alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba yake, yana dawa zake, isipokuwa maradhi ya aina mbili hayana tiba, umauti na uzee. Maradhi haya peke yake ndio hayana tiba, lakini maradhi yote yaliyokuwa yapo katika huu ulimwengu, basi maradhi hayo yana tiba yake. Kutokana na hadithi hii sasa, leo nimekuletea dawa hii ya nguvu za kiume. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa, hususan sisi wanaume tumekuwa tukisumbuliwa sana na tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume. Dawa hii ina mchanganyiko wa miti sita, miti ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea na ulama wakaja kuelezea katika vitabu mbalimbali. Sisi tukaona tuichukue miti ile tuichanganye na tutengeze dawa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Dawa nguvu za kiume hii ni mujarabu sana, ni nzuri sana, na alhamdulillah tumeshaifanyia majaribio na watu wameikubali, na kila mmoja anayetaka aipate dawa hii. Anasema dawa hii inatibu haya maradhi yafuatayo. Kwanza, dawa hii inatibu, anasema huongeza nguvu za kiume. Wanaume ambao nguvu zao ni kidogo au wanaume ambao hawana kabisa zile nguvu za kiume, basi inshallah wakija kutumia dawa hii tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu za kiume zitakuwepo na mambo yataenda vizuri. Lakini pia hukazanisha mishipa ya uume iliyoregea. Kuna baadhi ya mishipa, hasa wale vijana ambao wanapiga masturbation, watakapokuwa wanatumia dawa hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mishipa yote na mirija yote ile inakazana, inakuwa iko vizuri kabisa. Lakini pia huondosha uchovu baada ya kufanya tendo la ndoa. Watu ambao wanapofanya tendo la ndoa, wakimaliza kufanya kile kitu kitendo cha ndoa, wanakuwa na uchovu katika mwili, basi insha Allah watakapokuwa wanatumia hii, basi kwa uwezo wa Allah ule uchovu baada ya tendo la ndoa unaondoka. Lakini pia hutia nguvu mwilini, katika mwili wako utakuwa na nguvu na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Kwa hiyo ukosefu wa nguvu za kiume, inshallah dawa ni hizi hapa, zipo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitumia tu hizi kopo tatu dozi, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, tatizo lako la nguvu za kiume litakuwa limeondoka. Lakini pia ukihitaji kwa rejareja tunauza, ukihitaji jumla pia tunauza. Mimi napatikana Zanzibar na namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Au nipigie kwa Airtel ya kawaida 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Dawa ya nguvu za kiume hii hapa imepatikana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba utakapokuwa unatumia dawa hii basi ikufae na Mwenyezi Mungu akuponeshe maradhi yako na uwe uko vizuri kabisa katika tendo la ndoa. Inshallah khairi. Ukihitaji dawa hizi popote pale tunakusafirishia na utazipata inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni hizo, au nipigie kwa namba hizo za Airtel nilizokupa. Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.